Kwa mara nyingi unapotembea barabarani unapatana na maandishi haya. Madhumuni yakiwa ni kufahamisha dereva wa magari au bodaboda mkondo atakaochukua. Ila msimu huu wa siasa mambo yamebadilika, taswira ni kama hii. Pasi na kutundika mabango sasa wanaandika majina yao katikati mwa barabara. Kulingana na dereva wa matatu Robert Musyoka, maandishi haya yamekuwa yakiwachanganya kiwango cha kusababisha ajali, akielezea kuwa inawabidi kukanyaga breki mara moja wakidhani kuwa ni maelekezo mapya.
Sasa unajua kama madereva kama mimi, hii maandishi ya kuandikwa kwa barabara kama hii mambo ya siasa inatu affect. Kwa hiyo ukikutana na hiyo kitu ni kama unaangalia ni kama zebra crossing. Sasa unakanyaga brake hapo ndio unafanya accident.
Kusema kweli hizi signs zimeandikwa kwa barabara hazifanyi vizuri, kwa sababu wewe unaamka unakuta kitu imeandikwa kwa barabara na huko aware kama utakuta kitu imeandikwa na hujawahi ona kitu imeandikwa kwa barabara, sababu hapo utakuja pay attention ujue kwanza ni nini imeandikwa. Unaweza kuwa mbele kuna hatari mbele yake na hujui kama kuna kitu inakuja. So katika hiyo hali ya kusimama uconfirm kwanza nini imeandikwa, unaweza gonga kitu.
Sasa wanaitaka mamlaka ya KeNHA kufuta maandishi haya, wakisisitiza kuwa ni kinyume na sheria, kwani wamekuwa wakifuata maandishi ambayo walifunzwa shuleni.
Hiyo tabia ya kuandika kwa mabarabara tafadhali waache. Kama wameruhusiwa kuandika even though sijui, lakini mi sioni kama iko sawa kuandika kwa barabara. Waweke mabano huku juu ya miti mahali popote mahali wanataka, lakini sio katika barabara. Waachane na mchezo wa barabara.
Sasa kama mgeni akipatana na kitu kama hiyo, maandishi ya kuandikwa kwa barabara, lazima afanye accident kama ile hakuwa anatarajia kitu kama hiyo kwa barabara. Unaona?
Hapa wakiwashauri wanasiasa kutundika majina yao kwenye mabango na kusitisha tabia kama hii wanayoita chwara.
Inastahili kutoa authority, inastahili kutoa order hizo vitu zivutwe na barabara ikuwe zile road signs ambazo tulisoma kule shuleni.
Brian Nzioki, Undugu TV.